Sasa na leo kuna dawa tatu, lakini nitaelezea moja. Kuna dawa tatu, nitaelezea moja au mbili kwa mafumo yake. Tutaelezea istihadha, damu za hedhi, na hedhi nazo ziko tatu, damu za ugonjwa. Kuna hedhi inayotokamana na mashetani tu, anaenda tu period. Lakini kuna hedhi ya hormone balance, na hormone balance, hormone zimekaa vibaya, mara inakuja mara inakata. Lakini kuna hedhi introduction ya saratani, uvimbe, mayoma yale. Kwa hiyo mtu pia ajipeleleze mapema sana. Kama mtu ana hedhi ile ya mayoma ile ya saratani, itakiwa atumie alhaidh raqdatun min ash-shaytan, dawa hii hapa. Mtu ambaye ana ile hedhi introduction ya saratani, mara moja atumie hii kwa kusalimisha uhai wake ili asipate saratani ya shingo ya kizazi. Na haya yote ni kukithiri mauvimbe mayoma yale ndani. Tuwasaidie kina mama. Ya pili ya hormone balance nimeisahau kuileta ndani siku nyingine. Lakini ya tatu nikupe tu zawadi, yale maji ya marashi au anaita marashi ya maiti, yule ambaye hedhi yake ni ya kishetani, asubuhi anywe chupa tatu, alafu atawadhie chupa tatu katika sehemu zake zile, afanye ndani ya wiki, inshallah ile hali itaondoka. Ikiwa bado aje tumfanyie visomo vya rukia. Lakini mwisho kabisa kuna mti unaitwa mkenakena, Umechanganywa na vitu vingi, umeleta dawa inaitwa rajulun murabbaun, imemleta baba wa miraba minne. Hapana bwana, bahati imekuwa kubwa. Njoo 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 uniletee dawa hapa Sheikh Faidhi, inaitwa rajulun murabbaun, niletee. Hii hapa, hii ni dawa ya hormone balance, kumbe nayo nimeichukua. Hii hapa ni kwa ajili ya kuondosha saratani, hedhi inayosababisha saratani, introduction ya saratani. Lakini pia hii hapa ni kwa ajili ya hormone balance. Mayai yakiwa yana shida, ile hedhi inakuja inakatika, mtu hakai sawa, inakatika katika, utafikiri ni mtu aliojamiiwa, kwa sababu mtu pia akijamiiwa katika zile ada zake, ile damu inakata, afu baadaye inakuja bila utaratibu. Ndio maana ukaambia fa'tazilu nisaa fil mahidh, wanawake katika kalenda tujitenge nao. Sasa hii hapa introduction saratani, hii ya hormone balance, hizi zote ni kwa ajili ya hedhi. Hiyo ya tatu nitakutengenezeni, lakini leo si ndio nishakwambia hiyo inaotokamana na mashetani. Kwa hiyo dawa hii. Sasa dawa hii ni tofauti na hii. Unaona hata hii nyeusi zaidi, hii ndio rajulun murabbaun. Lakini hii hapa ndio kwa ajili ya hedhi. Na zote ni dawa baridi, Hata mtu wa figo anaweza akatumia. Hii ni kwa ajili ya kina baba. Dawa hii nzuri sana. Yaani mtu mwenye sukari pia inamsaidia. Mtu mwenye kiungo legevu inamsaidia, lakini yule mwenye kufanya haraka katika jambo lake pia inamsaidia sana. Pia inamsaidia sana. Kwa hiyo ishu ya bawasiri kwa uwezo wa Allah tumeimaliza, dawa zake hizi hapa tatu. Ishu ya hedhi yoyote inshallah tumeimaliza, dawa zake hizi hapa mbili. Wamepata kina mama, tuna kina baba rajulun murabbaun. Pia na wao wapate dawa hii, wapate dawa hii. Sawia na yote hayo inshallah. Kwa leo ndo hizi, lakini kadri siku zinavyokwenda tutazidi kuleta mbele dawa za madonda ya tumbo.
Dawa za madonda ya tumbo pia tutazisogeza kwa ajili ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi wa kuacha kula. Ni mwezi wa kuacha kula. Nafikiri namba zetu inshallah kwenye vioo zinapita. Tutakutajia tu zilizokuwepo hapa kwa dharura. Namba zinapita hapo kwenye kioo, lakini nikutajie hizi za dharura. Namba ya Tigo +255 255 652 891126. Kiswahili chetu nasema 0652 89 1126. Namba ya Voda ni +255, yani 255 764 18 50 48, ambayo ni 0764 18 50 48. Kuna namba ya Airtel 0786 05 59 60. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Shafii, karibu kidogo utabarruku inshallah.